Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club wanaendelea kunogesha mambo, au niseme kwamba Jangwani kunaendelea kunoga, mambo yanaendelea kwenda vizuri kabisa. Hapa wameposti picha kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram, wanamwonyesha ambaye ni Alvaro Paya, mwakilishi wa La Liga, lakini pia na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ndani ya Yanga Engineer Hersi Said, na chini wameweka caption ambayo kidogo inatia faraja kwa wana Jangwani kuelekea mabadiliko. Mara baada ya kuiposti hiyo picha, chini wameweka ujumbe wanasema hivi: mkurugenzi wa uwekezaji kutoka GSM Engineer Hersi Said akiwa na Alvaro Paya, mwakilishi wa La Liga, uwanja wa Julius Kambarage Nyerere kuelekea Spain kwa ajili ya kukabidhiwa rasmi rasimu ya awali ya uendeshwaji wa klabu yetu at Kasmir 88. Tunakutakia safari njema. Hashtag daima mbele nyuma mwiko, hashtag timu ya wananchi. Mara baada ya posti chini tunakutana na baadhi ya comment ambazo napita nazo ujue ni kipi ambacho kinaendelea, kwamba wanaenda kukabidhiwa rasimu ya awali ya uendeshaji wa klabu ya Yanga kutoka La Liga. Na kama unavyofahamu mikataba iliyokuwepo kati ya La Liga lakini pia na Yanga, mambo yanaendelea kuiva, na hii unaambia kwamba kama issue ikikamilika, basi Yanga Sports Club itakuwa ya kimataifa kuliko level ambazo inazo kwa sasa. Kwa sasa ni level kubwa sana kwa Tanzania, lakini Yanga lengo lao ni kuwa wa kimataifa zaidi kuliko timu nyingine zote ambazo ziko hapa Tanzania au timu zote ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania. Mara baada ya posti, comment ambazo napita nayo, comment ya kwanza ni CPA Mfikirwa. CPA Mfikirwa ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga ambaye amekaimu nafasi hivi juzi mara baada ya aliyekuwa kaimu wa kwanza kusimamishwa kazi, nadhani anafahamika ambaye ni Simon Patrick. Mara baada ya kusimamishwa, sasa aliye kaimu nafasi yake ambaye ni CPA Mfikirwa ameweka comment yake hapa, anasema hivi: wananchi mkae mkao wa kula, sasa awamu ya kwanza ya mabadiliko inaenda kutimia. Shukrani kwa mdhamini wetu wa mabadiliko GSM, ama kwa hakika unaishi na ndoto za wanayanga. Ya kweli ukiangalia GSM kweli wameitoa Yanga mbali na wanaendelea kuwekeza kabisa na kuhakikisha mabadiliko yanakuwa mabadiliko ya ukweli, sio mabadiliko ya maneno. Na unaona hiyo safari ya engineer wa GSM Hersi Said lakini pia na Alvaro Paya kwenda huko kukabidhiwa rasimu ya awali. Hii ni hatua kubwa sana ambayo inaonyesha mabadiliko, muda sio mrefu basi tutaweza kuyaona na maendeleo ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia comment nyingine ni Simba Sports Club Tanzania wenyewe wanasema hivi, timu ya GSM hiyo, alafu akaweka emoji za kucheka. Lakini pia comment nyingine tena ni huyu anamuita Viwalo Viva ambaye ni msanii wa Yanga, anajiita msanii wa Yanga Viwalo Viva. Yeye ame comment kwa kusema hivi, boss at Kasmi 88, endelea kuwa na moyo huo huo, yani umebeba vilivyo furaha yetu na tunashukuru sana, na nahisi huko uendako ndo unaenda kutengeneza mazingira wananchi tujione kama tuko peponi. Hiyo ni comment ya Viwalo Viva. Lakini pia comment nyingine ni huyu anamuita 255 Frederick. Anasema hivi, kwa viongozi wetu wa Yanga na wapa pongezi. Je, unazungumziaje hii hatua ya klabu ya Yanga Sports Club kwenda kukabidhiwa rasimu ya kwanza ya uendeshwaji wa klabu hiyo?